Basi Rato kutokea jijini Mwanza kwa kuungana nasi na kutupa taarifa kuhusiana na mchezo huo. Mgunduzi wa offside yuko hapa na mgunduzi ule enjoy ball eh?
Ah, nilienjoy sana.
Ah, kwa 100% kabisa.
Na kabisa, na mwanzoni mwanzoni Pamba walinishawishi kidogo.
Walianza na kasi sana.
Sana, lakini wamejitahidi.
Ni familia ama sio familia?
Si familia.
Wale sio familia.
Sio familia.
Sawa. Bisai Steven Junior, unasemaje baada ya dakika 90 kumalizika na Young Africans anaibuka na ushindi wa bao 3-0? Ni mechi ambayo ilikuwa imeegemea upande mmoja ama ilikuwa na ushindani ndani yake, Abisai?
Timu ya Pamba Jiji wana
Abisai naona ameingilia Rato hapa, sawa. Abisai, unasemaje sasa? Kashaka sawa hapa. Mechi imemalizika na Yanga kashinda ugenini dhidi ya Pamba Jiji kwenye dimba la CCM Kirumba. Pengine jicho lako Abisai, umetazamaje mechi hii?
Natazama mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba ugenini kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kwangu mimi nimpongeze kocha wa Yanga Hamlud baada ya kuwa na game plan nzuri.
Ndio.
Inaonekana yeye na benchi lake la ufundi walijua Pamba kwa namna ambavyo inacheza kwa uimara na weakness zao. Kwa hiyo akaja na game plan ya kwenda na wachezaji Khalid Aucho na Mudathiri ambao wamezoeleka, lakini juu yao kama 10 akampanga Duke Abuya. Kwa nini napongeza hiki kitendo? Kwa sababu alijua Pamba wana Samuel Antwi, kiungo mkabaji kutoka Ghana, ana work rate kubwa kwenye mchezo. Alimuona Shassiri Hitimana, mchezaji kiungo wakati, lakini kulikuwa na Deus Kaseke. Alijua kabisa hao wachezaji wa Pamba wanacheza physical game, kwa hiyo alimpumzisha Stephane Aziz Pacome kuwa sehemu ya game na Chama alikuja kuingia baadaye. Hawa ni wachezaji ambao Azizi na Chama wanacheza taratibu na sio wachezaji ambao wanapenda migongano. Kwa hiyo alitaka kumatch ile physical rate ya Pamba Jiji na alifanikiwa sana kwa eneo kubwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kuna time alikuwa anapata changamoto kama coach kwa sababu Pamba ya Minziro ilimsurprise, ilikuja na double strikers, Matthew Tegis Momanyi raia wa Kenya yule striker, lakini pia Yonta Camara Abdullahi striker kutoka Guinea. Hawa wawili walikuwa na operate pale juu, na kuna time walikuwa wanaongezeka Shassiri as a number 8 kuja kusogea pale. Kwa hiyo kuna namna walikuwa wamefanikiwa kuwasumbua Yanga. Sasa yeye alikuwa amenotice gap lililopo kati ya Prince Dube ambao anakaa na kina Abdalla Heri Sebo na beki yule Kamara Madu, kunakuwa kuna nafasi kwa sababu Antwi na Shassiri wanasogea juu pia kujoin mashambulizi. Hii line hapa inakuwa peke yake. Hapa alivyoona hiyo akamuintroduce Stephane Aziz. Wakati anataka kufanya badiliko, alitaka kumtoa Mudathiri Yahaya kwa maana Duke Abuya aje kucheza katikati na Khalid Aucho. Lakini Khalid Aucho aliomba kufanya mabadiliko na badala yake akatoka yeye, kwa hiyo akabaki Mudathiri, Duke Abuya akaingia Stephane Aziz pale kwenye 10. Abuya akahama kwenye 10 akaja kucheza kwenye namba kiungo mkabaji pamoja na Mudathiri Yahaya, zile double pivot. Sasa hapa walianza kumatch physicality na ile gap ambayo Pamba walikuwa naiacha, kwa sababu Aziz alikuwa anasimama sana ile eneo akiwa free na kufanya matukio, na ndiyo sababu baadaye akanufaika na movement nzuri akafunga goli la pili kwa upande wa Yanga la kichwa. Ndiyo sababu akafunga goli la tatu, kwa sababu alikuwa amesimama between the line, mstari wa kwanza kwa mabeki wa kati Abdalla Heri Sebo pamoja na Madu Kamara kushoto kwao ilikuwepo Ibrahim Abraham, afu kulia alikuwepo Kenneth Kunambi, alafu mbele yao alikuwa Samuel Antwi, Hitimana Shassiri, kulia Deus Kaseke, kushoto alikuwa anatokea Zabona Mayombe, walikuwa wanabadilishana na Kaseke, yeye akawa anasimama hapa katikati yao. Ni between the line ambayo ilikuwa inampa nafasi Aziz kuona uso wa goli na kupokea mipira akiwa free, na ndio maana amewadhuru. Sasa coach nimempongeza kwa sababu aliweza kuona mahitaji ya mchezo ni nini na badiliko lake limeenda kubadilisha mchezo na Yanga ikawa imepata mabao 3-0. Bao la pili walilofunga lilienda kunyong'onyesha jitihada za Pamba kufukuza mechi, kwa sababu Pamba walianza mechi na intensity yale ya juu. Ile goli moja waliona wanaweza kurekebisha mzani muda wowote, lakini alipopigwa la pili wakagundua wana mlima, hawajakaa vizuri sana, wakafunga goli la tatu. Kwa hiyo Coach Miloud Hamdi kwangu naona ndio man of the match, na Pamba nitawapongeza, wameweza kubattle na Yanga first half, lakini kipindi cha pili quality ya coach imeamua mechi, quality ya Stefan Aziz imeamua mechi. Sasa
Kabla hujatoka hewani, Abisai Steven Junior, vipi kuhusiana na kiwango cha Jonathan Kangolobo? Vipi?
Ikangalombo leo alitokea bench, alianza kucheza kama winga wa kulia, lakini baadaye akarudi kucheza winga wa kushoto. Alivyokuwa na winga ya kulia alikuwa na impact kwamba alicross mpira mmoja ambao Dube hakuweza kuupata, lakini baadaye alikuja alitoa pass kwa Stefan Aziz, jaribio ambalo kipa Yona Amos alidaka. Kama Aziz angefunga lile bao basi assist ingekuwa ya Ikangalombo, lakini haikuwa hivyo. Amenionyesha ni mchezaji ambaye anapenda mpira wa nafasi, kwamba upige mpira kwenye nafasi, amkimbie beki then akutane na mpira ndipo afanye madhara ya kucross, na nimeona anajua kucross mpira kwenye box, sifa nzuri ya winga. Lakini bodi yake imeniambia ina uzito ambao sio wa kwake, kwa maana uliongezeka kidogo na hana ule utimamu wa mwili ambao unatakiwa kuwa 10 over 10, yani asilimia 100 ya 100. Kwake naona fitness ya Ikangalombo naiona kama 4.4 ya 10, iko chini sana. Sasa na ile mechi ilikuwa na intensity, aliweza kuendana nayo kwa sababu hakuweza kuendana nayo kwa sababu ilikuwa na intensity ya juu. Alipocheza kulia, Yanga mchezo wao mkubwa aliupeleka kule, pasi nyingi zikawa zinachezwa upande wa kulia ambao kuna Israel Mwenda, kuna time Stefan Aziz alikuwa anaenda kuombea pasi kule, Prince Dube, lakini alipobadilishana nafasi na Max Nzengeli kucheza winga wa kushoto, huduma kwake ikawa hafifu. Nakumbuka alipata nafasi moja tu ya mpira, mipira mingi sana ikawa inacheza upande wa kulia mwa Yanga ambao ni kushoto kwa Pamba Jiji. Kwa hiyo ukisema nimpe rating ya performance ya leo, kiukweli kwa dakika alizocheza naweza kusema na yeye mwenyewe ameperform ni kama 4 ya 10. Jonathan.
Sawa.